Na katika video hii nakuletea historia fupi kumuhusu Haji Manara. Nafikiri sote tunamfahamu Haji Manara na hii ndo historia yake kwa ufupi. Kwa majina anaitwa Haji Sunday Manara almaarufu kama Bugatti. Ni Mtanzania aliyezaliwa katika jiji la Amsterdam nchini Uholanzi. Ilikuwa ni tarehe 18 mwezi Januari mwaka 1976. Baba yake mzazi anaitwa Sunday Ramazani Manara ambaye aliwahi kuwa mchezaji mkubwa nchini Tanzania akiwa na klabu ya Yanga Sports Club, lakini pia amewahi kuwa mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, yani Taifa Stars. Mama yake na Haji Manara anaitwa Rehema Hassan Haji. Haji Manara amesoma mpaka chuo kikuu ambapo alisomea masomo ya uandishi wa habari nchini South Africa, lakini pia ana elimu ya dini ya Kiislamu ambayo alisomea huko Saudi Arabia. Haji Manara bwana, unaambiwa amewahi kuoa mara 4, lakini kwa sasa anaishi na mke wake, mkewe mmoja ambaye ni mwigizaji wa tamthilia ya Jua Kali, kwa majina anaitwa Zaylisa. Haji Manara amewahi kufanya kazi Radio Uhuru katika kitengo cha siasa ya michezo, lakini pia amewahi kufanya kazi katika klabu ya Simba Sports Club kama msemaji wa timu hiyo, na kwa sasa anafanya kazi Yanga kama mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano, ijapokuwa anatumikia kifungo cha miaka 2 cha kutokujihusisha na shughuli zozote za kimichezo. Unaambiwa Haji Manara kwa sasa ni mmiliki wa media ambayo inapatikana huko YouTube, Instagram na katika mitandao mingine ya kijamii ambayo inaitwa Haji Manara TV Online. Ya hebwana, hiyo ndo historia fupi ambayo inamhusu Haji Manara. Ulikuwa na mimi mshikaji wako wa damu naitwa Tino la Diva. Unaweza kunifollow kupitia Instagram, natumia Tino la Diva, lakini pia napatikana Facebook kama Omboy Jeyala, lakini pia unaweza kufollow page yetu ya Memorata TV katika mitandao ya Instagram pamoja na Facebook. Unakuwa unatisha sana. Hebwana, kwa sasa mimi na sign out, tukutane wakati mwingine tena. Shout out kwako.